Leo nimeingia kwa ofisi, nilienda leo nimepumzika, ni siku yangu ya kupumzika. Lakini nimetoka juu unajua hawa watu wa Ngirenda nao wanaweza kaa mafuta ikae hapo. Niharibu kazi na sitaki kukosana na mkubwa yangu president. Mi president na mchunga 99.9 wakiwa na deputy president. Kuna kitu attention nataka kuleta kwa serikali yetu ikiongozwa na Amini ya DCI. Na namuomba Kanja aweke kikosi maalum ya serikali, askari wenye wako na gari zao, na hiyo namuomba Murkomen na namuomba Kanja muwe na gari kama tano ama sita. Serikali iko na pesa. Serikali ya Ruto si ya kupinduliwa na takataka za watu kama huyo mama anaitwa Moyo wa Kipiripiri. Kuwe na gari, hata mimi gari yangu kwa barabara Subaru inafaa ikuje mbele na Land Cruiser ama gari yoyote ikiwa na maaskari wananisimamisha, waangalie gari yangu imebeba nini, waangalie niko na akina nani kwa gari, kwa sababu hakuna siku tutamaliza nguzi kama hamtanisikiza mimi. Ndio na nataka kushukuru wa Kenya kona sote wale wananipea advice ile nafaa niongelee, na nashukuru wa Kenya kwa kuheshimu hiyo ofisi yangu. Hii ofisi hizi ofisi kidogo hii. Hii tufala ndio tunaona kama ofisi kidogo. Hii ofisi inapewa information ya kuchunga serikali ya William Samoei Ruto. Na hii ofisi haiogopi opposition hata nani, kwa sababu nimejipanga mimi. Mguu sina, lakini nimejipanga, mkae mkijua. Ukinijaribu ndio utajua. Ile kitu nataka kuambia serikali, wakati ulisikia Gachagua akisema ati Moses Kuria amepanga watu, nataka kuambia serikali wa attention kwa ile mambo nawaambia. Lakini hiyo mambo nitaambia, nimezaambia Kanja, Kanja ni ndugu yetu, nimeambia Amini, nimeambia mpaka Rundi, wote wanajua. Kwa hivyo Gachagua, usikae ukifikiria wewe tu ndio mwerevu. Gachagua wamefanya hivi, wamedistribute pesa jana. Jana ndio pesa ya opposition ilikuwa inapeanwa kwa vijana na group. Ndio hawa wao wajifanya wamejitoa, waende wakae kwa nyumba, ndio wale wakuja wachome mali ya watu. Ndio iambiwe ni serikali. Sasa nataka kuomba serikali hivi. Kwa hii timu ya opposition, watu wengi wamebeba mabunduki, hawana barua, wako na barua zenye ni uongo. Na nataka kuambia yule anasimamia pale, yule anatupea license, private license, yule anapeana private license, wewe bunduki unapeana kimchezo, tumia akili. Hawa watu wanachukua barua fake, ni serikali wanataka kupindua ya Ruto. Watu wako na mabunduki bwana. Na naomba serikali ishike mtu yoyote mwenye hana bunduki halali, mwenye ako na bunduki jiuzi ile zimepeanwa. Wakati huyo mtu alikuwa deputy president, alikuwa amejipanga kutoka kwa serikali na amejipanga. Na naomba wakubwa wanisikize, huyo mtu amejipanga. Ile information niko nayo, niko na information 99.9. Wale watu wanasindikiza hao watu kwa mikutano si askari, wengi ni raia na wako na bunduki hazina barua. Na hiyo kazi ni ya nani? Licensing board. Licensing board, civilian board ile inatupea bunduki. Muamuke, mfanye kazi yenu, hakuna mtu anapembelezwa. Na hii serikali ya Ruto hakuna mtu mimi nakuja kupembeleza. Kwa sababu hii serikali hatuachilii, hata munifinye makende hivi, hii siwezi achilia. Mnanitisha, lakini yule mnatisha anachunga serikali ya William Samoei Ruto wakiwa na Kindiki. Gachagua, uende mahali unataka kwenda. Mimi naambia Gachagua, ukichukua serikali tutakaa nyumbani. Ukichukua wewe omba kura, ukichukua hautawahi nisikia. Lakini ikiwa na Ruto na Kindiki, tutaendelea kuexpose plani zote. Kama jana umetoa pesa mingi sana, juzi umetoa pesa. Huyo mama wa Kipiripiri ako na mawatu ambao wanabeba bunduki, asina license na si askari na anaringa. Kwa nini? Kwa hivyo naomba serikali yetu, na mimi naongeanga, wakubwa wanajua siongeangi kitu sina evidence, na kama sina evidence nipelekwa kotini. Wale wameniambia ni watu wametoka hapo, ni watu wanakaa na wao na plani zote wanajua. Hao wametoa pesa, kesho wao wajitenge wakae kwa nyumba waangalie Kenya ikichomeka. Maumbwa nyinyi, nyinyi ndio mtakujua kwa nyumba. Wakati tulikuwa opposition na Raila, Raila sisi hatungebeba silaha juu tulikuwa tunaamini kuna serikali. Sisi tulikuwa tunapigwa hata matiangasi.
Umesikia mambo visa za Raila ama Kalonzo? Hata ndio nashindwa Kalonzo, kwani amerogwa? Tulikuwa tunatembea na akina Kalonzo na Raila, tukifukuzwa na serikali tunaenda nyumbani. Lakini hawa si mambo ya kutetea mwananchi. Hawa ni serikali wanataka kuanguza ya Ruto, lakini hiyo serikali naye iko na wanaume, iko na wanaume na wako na makende mbili kama yenu. Mutoke mchome kitu ya mtu ndio mtajua. Hiyo mnasema mnarudisha Ruto Hague, mtaenda mbele ya Ruto. Si tumewasoma? Si plani yenu ile mliongea kwa hoteli tuko naye. Mnataka watu wauane ndio mrudishe Ruto Hague, ndio mrudishe Kindiki Hague. Aibu kwenu. Tutawafinya, tutawafinya na hiyo Hague muende nyi wenyewe. Asanteni, hakuna mwanaume.